هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, tunaendelea tena kukupa mambo matamu matamu ya dini yetu ya Uislamu. Siku zote nasema Uislamu ndiyo dini iliyokamilika na Uislamu ndiyo dini ambayo Mungu anataka wanadamu washikamane katika dini ya Uislamu. Leo nataka nizungumze na Waislamu wenzangu, marafiki zangu, maswahiba zangu, ndugu zangu, Waislamu wenzangu kuhusiana na jambo kubwa la dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, dini hii inatakiwa ifike mahala mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametuleta katika dunia ili kumtakasia dini yake na anataka tuitangaze dini yake katika hali mbalimbali. Leo tazameni namna Uislamu waleo Waislamu wenyewe wanavyoufanya Uislamu. Leo inafika mtu anaitwa Muislamu lakini hataki kushiriki katika habari za Kiislamu. We ni mwanadamu brother. Ipo siku utayaacha maisha haya ya duniani na utakwenda kuyaanza maisha mapya huko akhera. Lakini jua wazi, unapokwenda kaburini akhera, Mungu hatokuuliza mali, Mungu hatokuuliza gari, Mungu hatokuuliza maisha yako yoyote ya duniani. Swali ambalo Mungu atakalokuuliza katika mwana wa ndani wako, dini yake umeifanyia nini? Brother, riski anakupa Mungu kaka. Kakaangu, kila kitu unachofanya Mungu ndio anachokufanyia. Imefika mahala umepata cheo, kile cheo chako si lazima utetee Waislamu, bali kwa kile cheo chako fanya maarifa ya kufanya dini yako. Nyitazameni wenzetu wa upande wa pili wasiokuwa Waislamu, watazameni wakuu wa mikoa wasiokuwa Waislamu, tazameni marapisi wasiokuwa Waislamu, tazameni viongozi ambao sio Waislamu, wallahi hawachezi mbali na dini yao. Na ndio maana napendaga kutoa mfano, ukimtazama aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, ni mtu ambaye nampenda na namkubali sana. Inafika mahala siku ya Jumapili anakwenda kanisani kufanya ibada na pepo anatoa. Brother, we Muislamu umefanikiwa kupata nafasi katika maisha yako, basi ile nafasi yako, aidha Mungu kakupa cheo, cheo umepewa kwa sababu ya elimu uliyokuwa nayo na kuaminiwa, isikufanye uache kufanya dini yako. Mungu hatokuuliza cheo, na inawezekana cheo chako kikawa sababu ya kutumbukiza katika moto wa Jahannam. Allah anasema watu wataokuja kujuta siku ya Kiyama, akiwemo mmojawapo atasema halaka anni sultania, cheo changu mimi kimeniangamiza. Ulikuwa unatazama tu madaraka uliyokuwa nayo, haukutazama Mungu aliyekupa cheo nini anataka. Wapo Waislamu mpo katika maserikali, hamna shida ya kuswali. Mpo Waislamu mmejaa katika viti mnazunguka, hamna shida ya dini. Mabwana, we ni mwanadamu brother, kuna siku Mungu atachukua roho yako na utakwenda katika mwana wa ndani. Jikumbushe hiyo cheo ulichokuwa nacho. Nyerere yuko wapi? Mkapa yuko wapi? Magufuli yuko wapi? Walikuwa marais wameacha nafasi, wamekwenda. Braza, cheo chako isiwe sababu ya kukataa dini yako. Watazameni wasiokuwa Waislamu. Mtu mmoja tu akiona kitu hiki kina madhara katika dini yake, wallahi anafanya chochote ili kupinga kile kisifanyike. Chukua mfano wa miaka miwili nyuma, Waislamu na Wakristo waliandaa debate PTA inayosema Pasaka je, ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu? Lakini alitokea Mkristo mmoja tu ambaye ana nafasi, alipoona kwamba dini yake inakwenda kudhalilika, aliweza kufuta ile debate. Waislamu wangapi wanaweza? Sisi hatutaki mutetee Waislamu, sisi tunataka katiba yenu hii muifate kile tulichokubaliana. Blaza Muislamu, fanya dini katika maisha yako, achana na maisha ya dunia. Leo angalia wasiokuwa Waislamu.
Katika miji ya pwani wanapokwenda, tazama Masasi, tazama Ikwiriri, tazama Kibiti, tazama Uwanja Taifa, wanashamiri dini yao kwa hali na mali, wanapambana. Wanapokuwa nchi za nje huko katika kupiga vita Uislamu, kueneza dini yao, lao linakuwa moja. Lakini sisi Waislamu wapi? Hatuna hilo jambo. Mimi juzi nimetoka katika safari katika mji wa Mbalali, nimeenda katika mji wa Mahango, kikata ya Utengule. Waislamu wamenialika nikaseme nao, lakini kule imeshamiri mikutano ya wasiokuwa Waislamu. Wale Waislamu wachache nao wanatolewa katika dini, wanartadishwa. Nimekwenda kukuta madrasa haina mwalimu wa kumlipa, hamna. Wallahi Mungu atatuuliza. Si tuko tayari kwenda kufanya kazi ya Mungu vijijini, lakini tunakwendaje? Wewe ndio mwenye dhamana ya kupeleka Uislamu mbele. Wewe ndio mwenye dhamana ya kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Wewe ndio mwenye dhamana ya Uislamu kuupeleka mbele. Sisi tuna uwezo wa kusema Mungu hajatupa mali, wewe umepewa mali. Mali yako tuwezeshe sisi tukautangaze Uislamu. Tuna shida ya kamera, tuna shida ya amplifier, tuna shida ya maspika, tuna shida ya usafiri, tuna shida ya majenereta, yote tukatangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Mbona we dunia kwako imekuwa mbele zaidi ya dini? Huamini kwamba kuna siku utayaacha maisha haya ya dunia na utakwenda kuanza maisha mapya? Fikiria kwa dakika moja, babako yuko wapi? Mamako yuko wapi? Shangazi yako yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Mabinamu zako wako wapi? Rafiki zako wako wapi? Washikaji zako wako wapi? Wote wameacha maisha ya dunia, wameshakwenda makaburini. Zamu yako wewe inakuja, unakwenda kaburini na mimi. Nini tumechuma katika dunia cha kwenda nacho? Muislamu hatutoulizwa chochote usiku hiyo zaidi ya kuulizwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Hawa wanatakiwa walinganiwe sana. Leo inafika mahala mtu anatangaza Yesu Mungu, sisi tupo, lazima twende tukatangaze kwamba Yesu sio Mungu. Kwa nini? Kwa mujibu wa Yohana 8:40 Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Swali la ufahamu, kama Yesu ni Mungu, alisikia kutoka kwa Mungu gani? Mambo haya yanatakiwa yapelekwe Mbeya. Waislamu tunaomba sapota yenu, namba yetu ya simu ipo hapo chini. Una uwezo wa speaker, una uwezo wa amplifier, una uwezo wa maiki, tunaomba tukatangaze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute kwa namba zetu ambazo zinazopita hapo chini. Cha mwisho, usisahau ile panguso ambayo wenzetu wanasema mafuta ya upako ni mafuta ya Waislamu, bado yanaendelea kufanya kazi na yapo yanapatikana. Piga chini utatupata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.